الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. في درس يا منظومة القواعد الفقهية، تأليف الإمام عبد الرحمن السعدي رحمه الله تعالى. Lizia katika darasa iliyopita kuzungumzia qaida الضرورة تقدر بقدرها, katika ubeti kusema الناظم رحمه الله: وكل محظور مع الضرورة بقدر ما تحتاجه الضرورة. Na leo biidhnillahi taala tusoma ubeti 18 ambao wazungumzia qaida alyaqinu la yazulu bishakki, yaqini haiondoki kwa shaka. قال الناظم رحمه الله: وترجع الأحكام لليقين فلا يزيل الشك لليقين. وترجع الأحكام لليقين فلا يزيل الشك لليقين. هي قاعدة اليقين لا يزول الشك. Katika adilla za hii qaida قوله تعالى: إن الظن لا يغني من الحق شيئا. Kwa hivyo dhanna haitoshelezi wala haisaidii chochote. Dhanna ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema fa inna dhanna akdhabu alhadith. Kwa hivyo shaka na dhanna haisaidii. كذلك في الصحيحين شكي إليه صلى الله عليه وسلم الرجل يخيل إليه أنه يجد الشيء في الصلاة. Mtu yamjilia fikra kuwa ahisi kitu katika swala, yani kama mingurumo ya tumbo na mfano wake. Qala, Mtume sallam akasema la yansarifu hatta yasmaa sautan au yajida rihan. Fatwa ya Mtume sallam ilikuwa asiondoke katika swala yake na kuiwacha eti kwa madai ya kuwa ametanguka tahara yake mpaka asikie sauti au ahisi harufu. Na hii kusikia sauti au kuhisi harufu nini? Ni yaqini. Ama kule kuhisi kuwa pengine kuna kitu nasikia mkorogo kwenye tumbo, hiyo nini? Ni shaka. Na tangu na hapo tuna yaqini kuwa yule mtu ana nini? Ana tahara. Kwa hivyo haiwezi kuondoka yaqini ile kwa shaka. وهذا الحديث رواه البخاري ومسلم. وفي مسلم: إذا شك أحدكم في صلاته فلم يدر كم صلى ثلاثا أو أربعا فليطرح الشك وليبني على ما استيقن. Anapokuwa na shaka mmoja wenu katika swala yake, ikawa hajui je ameswali rakaa tatu au nne, kile ambacho ni shaka kwake yeye basi akiweke kando na ajengee yaqini. Bimaana ikiwa shaka iko katika tatu, Na yaqini iko katika nne, basi ajengee yaqini. Na ikiwa shaka iko katika nne na yaqini iko katika tatu, basi ajengee yaqini. Wahakadha. Amma ad-dalil al-aqli fa inna al-yaqina aqwa min ash-shakk fala yanhadimu al-yaqinu bish-shakk. Ama tukizungumzia dalili za kiakili, yaqini ina nguvu zaidi kuliko shaka. Kwa hivyo haiwezekani kuvunjwa yaqini kwa shaka. ومعنى هذا أن الإنسان متى تحقق شيئا ثم شك هل زال ذلك الشيء المتحقق أم لا؟ Maana hii qaida ni kuwa kwa mfano mtu wakati wowote ule ana uhakika wa jambo, kisha akashuku lile jambo ambalo ana uhakika nalo limeondoka au la, falaslu baqa'u almuhaqqaqi, asli ni kubakia kile ambacho ana nini, ana uhakika nacho. Fayabqa al-amru ala ma kana mutahaqqaqan, ili jambo litabakia kama vile lilivyokuwa kwa uhakika, halina shaka ndani yake. Na maana ya hii qaida katika lugha, al-yaqinu tumaninatu alqalbi ala haqiqati shay'i, yaqini ni mtu kuwa na utulivu wa moyo juu ya uhakika wa jambo fulani. Washakku mutlaqu taraddudi, na shaka ni kinyume cha hivyo, kule kuwa na taraddud, ndiyo sio, una taraddud, kurudi rudi, hujui ndivyo ama sivyo, una shaka, ni jambo la fahamika. وفي اصطلاح الأصوليين الشك هو استواء طرفي الشك بلا ترجح أحدهما على الآخر. Na katika istilah ya usuliyin wao wasema kuwa shaka ni kuwa pande mbili zote kuna shaka, hujui ipi ina uzito zaidi. Kwa hivyo kuna vitu viwili hapa, ipo ama haipo, na huna uhakika ipo na huna uhakika kuwa hakuna, uko hapo, ndio shaka. Na kuna rutab wamezitaja na daraja wamezitaja wanaovyuoni katika jambo hili, kusema al-yaqinu huwa jazmu alqalbi ma'a al-istinadi ila ad-dalil. Yaqin ni kule moyo kukata, kuwa na uhakika wa jambo pamoja na kutegemea nini, dalili na hujja. Wadhann tajwizu ahad al-amrayn ahaduhuma aqwa min al-akhari. Ama dhann ni kuwa moja katika mawili yawezekana, lakini kuna lingine lina uzito zaidi kuliko lingine. Kwa mfano, lipo ama halipo, huku kuna asilimia 70 na huku kuna asilimia ngapi? 30. Hapa tutasema hili jambo huyu ana nini? Ana dhanna nalo, pamoja na kuwa ubavu mmoja umezidi asilimia yake kuliko mwingine. Eleweka? Naam. Fahimtum huna? طيب، أما الشك تجويز أمرين لا مزية لأحدهما على الآخر. أما شك ni 50-50, asilimia 50 kwa 50, hakuna upande mmoja ulio na nini, na uzito. Maana tofauti baina dhann na shak. Dhann ni kuwa pengine una asilimia 70 kwa 30, lakini shaka 50 kwa 50. Walwahm Na kuna jambo laitwa alwahmu, tajwizu amrayn ahaduhuma adhafu min al-akhar. Sasa hapa kuna mambo mawili, lakini moja ni dhaifu mno kuliko lingine. Kwa mfano, mtu ametawadha udhu wake kamili, akamaliza kutawadha, akaswali, akamaliza kuswali. Baada ya kuswali ndio asema, hivi mimi katika udhu wangu pale niliskutua kweli nikatia maji puani? Unaona, na yeye ashaswali, ashamaliza, alitawadha sawa sawa, kila kitu sawa sawa. Kuna uwezekano kuwa hakufanya nini, hakusukutua kwa mfano, lakini ule uwezekano wa upa asilimia ngapi? Baada ya kuwa mtu ashatawadha, ashaswali, baada ya swala pengine labda mpumzika, ndio yafikiria jambo kama hili, pengine tuweza kuipa asilimia ngapi? 5, haya 10. Sasa yule mtu kuifuata hii itakuwa yaitwa nini? Wahmu. Mtu yafuata mambo ambayo you imagine, yufikiria tu, yaja tu, lakini hayana hoja yoyote wala hayana uzito wowote. Adhaf, ile adhaf yaitwa nini? Wahm. ومعنى القاعدة في الاصطلاح الفقهي، نمانا هي قاعدة في الاصطلاح الفقهي، إن الأمر المتيقن ثبوته لا يرتفع إلا بدليل قاطع. Jambo lolote lile ambalo tunayakini kuthubutu kwake, haiwezekani lile jambo likaondoka isipokuwa kwa dalili ambayo hatuna shaka ndani yake, qati'. Wala yuhkamu bizawalihi almujarradi au limujarradi shak, wala yuhkamu bizawalihi limujarradi shak, wala huwezi kuhukumu kuondoka kwa jambo lile ambalo unayakini nalo kwa sababu ya shaka tu. Kadhalika al-amru al-mutayaqqanu adamu thubutihi la yuhkamu bithubutihi bimujarradi shak. Kinyume chake pia hivyo hivyo, ikiwa kuna jambo ambalo una uhakika halikuthubutu, huwezi kulithibitisha. Kwa nini? Kwa shaka. Lianna shaka adhafu min alyaqin, kwa sababu shaka ni dhaifu ukipima na yaqini. وهذه القاعدة تدخل في جميع أبواب الفقه، na hii qaida yaingia katika milango yote ya fiqh. Al-Imam As-Sa'di rahimahullahu ta'ala katika sharhi yake ya ubeti huu aliyouandika yeye mwenyewe sema: falau shakka fi imra'atin hal tazawajaha, kwa mfano mtu akawa na shaka kwa mwanamke fulani, je, yule mmemwoa mimi ama sijamuoa? Ana shaka. Lam yakun lahu wat'uha, hapa haitajuzu kwake yeye kumuingilia mwanamke kama yule, istishaban lihukmi tahrim, kwa sababu asli ya kile kitendo ni haramu mpaka yule mwanamke ufanye nini? Umuoe. Kwa hivyo asli yake ni kuwa bado ile ndoa haijakuwa mpaka tuwe na uhakika kuwa ile ndoa imefanya nini, imepita. Wakadha lau shakka, kadhalika lau kama atakuwa na shaka, hal talaqa zawjatahu am la, je, amemtaliki mkewe ama la? Lam tutallaq, mwanamke kama huyu hatakuwa ameatika. Walahu an yata'aha istishaban linnikah, na yajuzu kwake yeye kumkaribia yule mkewe kwa kuwa asli yake istishab linnikah, kwa ni yuko katika nikah ndio asli.
وكذا لو شك في الحدث بعد تيقنه الطهارة أو عكسه. كذلك لو كما atakuwa na shaka na hadath baada ya kuwa anayaqini kuwa amejitahirisha, au ana shaka kuwa amejitahirisha baada ya kuwa anayaqini alikuwa na nini, na hadath. Yani yote mawili yaweza kuwa hivi, yaweza kuwa vile. Au shakka fi adad ar-rak'at au at-tawaf au as-sa'i au ar-rami wa nahwi, yote haya hukumu yake ni ile ile moja, kuwa tutarejea katika yaqini. Na Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala kujieleza hii shaka sema الشك هو التردد بين شيئين فيشمل ما ترجح أحدهما على الآخر وما لم يترجح، وهذا هو المراد. فالشك هنا يقابل اليقين. شك ni mtu kuwa na taraddud baina ya vitu viwili, hajui ni huku ama huku. Kwa hivyo ikiwa taarifu ni hii, itaingia pia ndani yake dhann. Ile taarifu ya dhann pia itaingia kwenye nini? Kwenye shaka. Tulisema dhanna nini? Ni kuwa upande mmoja kuna uzito kidogo kuliko mwingine, sio? Kama asilimia 70 kwa 30 ama 60 kwa 40. Pia hii katika maneno Sheikh Ibn Uthaymeen itaingia hapa, sema fayashmalu ma tarajjaha ahaduhuma ala al-akhir wa ma lam yatarajjah, wa hadha huwa al-murad. Fashakku huna yuqabilu madha? Al-yaqin. Shaka hapa ikitajwa katika qaida ni kwa mkabala wa yaqini. Yaqini ni kuwa mtu hana shaka ndani yake. Tayeb. Kuna sehemu ambazo shaka haizingatiwi kabisa, mawadhi la yu'tabaru fiha shakku, shaka haizingatiwi kabisa. Miongoni mwa sehemu hizo ashakku ba'da al-fi'li. Tafadhali. Mtu kuwa na shaka baada ya kutenda kitendo. Hadha huwa al-mawdi' al-awwal mimma la yu'tabaru fihi madha ash-shakk. Yani الشك بعد فعل المشكوك فيه وانتهائه منه لا يؤثر. Shaka inayokuja kwa mtu baada yeye kutenda kile kitendo ambacho anashaka nacho, baada ya kuwa ashakimaliza, shaka ile haiathiri. Lianna al-asla anna ma waqa'a inma waqa'a ala wajhi as-salamati was-sihha, kwa sababu asl ni kuwa kile kilichofanyika kilifanyika kwa njia ya salama na usawa. ولذلك لما شك الصحابة رضي الله عنهم إلى النبي صلى الله عليه وسلم الرجل يخيل إليه أنه يجد الشيء في الصلاة. الصحابة walipomshtakia Mtume sallallahu alaihi wasallam yule anayehisi na kuwa na shaka kuwa pengine kuna jambo limempata kwenye swala, bimaana kwa mfano akapata mgurumo wa tumbo, akawa na shaka, je, hapa mmetangua udhu ama la? Ay fi nafsi al-ibada duna an yansarifa minha, katika ile ibada ndani yake bado hajatoka, yuko ndani ya swala. Wa ma'a dhalika amara ar-rasul sallallahu alayhi wasallam an la yaltafita ilayhi li'annahu shak. Mtume sallam pamoja na hayo akaamrisha mtu asitizame ile shaka, la yultafata ilayhi, na mtu asidanganyike na hiyo shaka, sababu ni shaka. Washaku la yarfa madha alyaqin, shaka haiondoi yaqini. Walau futiha babu shak ba'da alfi'l lakana fathan liwaswasin la nihayata lahu.
Na lau kama tungelifungua milango ya mtu kuwa na shaka baada ya kitendo, basi kungelifunguliwa milango ya wasiwasi ambao usingelikuwa na mwisho wake. Kwa hivyo ikiwa kwa mfano mtu ameiswali swala yake, baada ya kuimaliza ile swala amekaa, ikaja fikra kuwa je, pale ule mkurumo wa tumbo ilikuwa nimetoa upepo mimi ama la? Tutasema shaka kama hii yaweko kando, wala haiathiri katika ibada. Kwa hivyo huyo bwana aliyemshtakia Mtume sallallahu alaihi wasallama suala hili kuwa ahisi pengine kumetoka kitu au hakijatoka katika tumbo lake, yakhruju minhu ma yanqudhu wudu'ahu, kusudia kile ambacho chamtangua udhu. Faqala lahu an-nabii sallallahu alayhi wasallam fi hadithin akhar la takhruj hatta tajida sautan au tashumma rihan, usitoke mpaka uisikie sauti au uhisi harufu. Hadha yaqin, na hii ni yaqin, li'annahu dakhala الصلاة بيقين متطهرا بيقين فلا يزول الشك هذا اليقين، أو فلا يزيل الشك هذا اليقين، فلا يزيل الشك هذا اليقين. Sababu huyu ameingia ndani ya swala kwa yaqini, Allahu akbar, yuko ndani ya swala na alijitahirisha kwa yaqini, ana shaka kwa yeye ni tahir. Kwa hivyo haiwezekani shaka kuondoa hii yaqini. Wa innama yuzilu hadha alyaqin yaqinun mithlu, yaqini yaondolewa na yaqini mfano wake. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamregesha huyu bwana kuwa mpaka awe na yaqini kuwa kweli mimi nimetangua udhu wangu. Akiwa na yaqini basi atoke aende akatawadhe tena. أما مجرد التردد بين الأمرين من غير جزم بيقين على شيء فلا يعتبر. Ama kuwa mutaraddid, hajui ni hivi ama ni hivi, basi huyu asijitie kwenye nini? Asijitie kwenye shaka akavunja lile ambalo ana yaqini nalo. فإذا كان هذا في أثناء العبادة فكيف إذا ما جاء بعد أدائها. Na hii ikiwa ni katika ile ibada bado hujaimaliza, vipi lau kama itakuja shaka kama hii baada ya ibada? Bila shaka haizingatiwi. Mmeelewa sijui mpaka hapa nilipofikia? Tuendelee. Tuchukulie mfano, insanun tawadda walamma intaha wudu'u shak hal tamadmada am la. Mtu ametawadha, baada ya kumaliza kutawadha kwake ana shaka sasa, je, mmeskutua mimi au la? Na ashamaliza kutawadha. Fanaqulu la shay'a alayhi wa alayhi an yastamir, sema huyu hana chochote na aendelee. Wala athara lihadha shak, na shaka kama hii haina athari, liannahu ba'da alfaraghi min alfi'l, kwa sababu shaka kama hii imekuja baada yeye kumalizana na kile kitendo. طيب، رجل صلى ثم بعد الفراغ من صلاته شك هل صلى ثلاثا أو أربعا، ماذا نقول له؟ Tumwambia nini? Ameswali, baada ya swala ashamaliza hii swala, mmeswali nne ama tatu, na shaka. Tumwambiaje bwana? Asitizame ile shaka, asitizame. Barakallahu fik, la yultafatu ila hadha shak, hii shaka haitizame, liannahu ba'da alfaraghi min alibada, sababu shaka hii imekuja baada ya yeye kumaliza ibada. طيب، إنسان صلى الصلاة وبعد سلامه منها شك هل سجد مرتين أو مرة واحدة، ما حكم الصلاة هنا؟ نعم. عمر، نسكي سؤالي. ها؟
Sala yake iko salatuhu sahiha, sala yake ni sahiha. Wala yultafatu lihadha ash-shak لأنه لو التفت لكانت الشكوك تتوارد عليه ويقول ربما لم أسجد إلا سجدة واحدة في كل ركعة وحينئذ يعيد الصلاة من أولها. Na hawa wako watu wa aina hii. Mtu ambaye hii kaida haifahamu huingia kwenye maradhi ya wasiwasi. Wapo wengi katika watu, waliyadhu billah, sallallahu alaihi wasallam. Utamkuta mtu yatawadha kuanzia adhana yaadhiniwa mpaka iqama yakimiwa mpaka watu watoa salamu, eti ndio hapo ndio yuona sasa udhu wangu umetimia. Kumbe shetani amtezea, kakosa jamaa yote, aweza maliza tanki nzima, yeye bado hajamaliza. Mwingine aoga janaba, labda kuna mali fulani, labda kuna mali fulani, aoga aoga aoga, akiingia jisali zima ajimwagia maji yeye tu mpaka ngozi aweza kuitoa kujimwagia maji nini, aona labda. Wako watu wana maradhi kama na haya maradhi asili yake mbali na shetani anayetia wasiwasi watu, pia kutosoma elimu ya kisheria yajengea mambo kama haya. Na kuna wengine wakishaingia kukidhi haja ndogo utasikia hajikamua kabisa, wengine warukaruka, wengine wafanya hivi, mwingine akamua ule mshipi kisawasawa, ahakikisha yani. Na sheria haikuamrisha ama kumkalifisha haya yote, bali haya yote ni katika bid'a ambazo sababisha wasiwasi wa shetani, kama alivyotaja Ibn Qayyim rahmatullahi alayhi kuwa hii nahnaha na mengineo yanayofanywa kule, sema mlango umefungwa tu, lakini watu hufanya vituko. Haya yote sheria kukalifisha. Taibu, umejisafisha, umesimama, una yaqini kuwa ushajisafisha, kila kitakachotoka maafuun anhu, sababu hukukusudia. Sasa kuna wengine wengine na akishamaliza ile yarudi tena, sasa aanze kuosha suruali yake, afanye hivi, kisha akija shetani amwambie we wajue nitoka toka tena, yarudi tena. Wako watu waishi na wasiwasi kama. Na yote haya jengiwa na nini? Kutofahamu kuwa aliyaqinu la yuzalu bishak, yaqini haiondolewi na shaka, wala yazulu bishaki, haiondoki kwa shaka. Kathratu shukuk, wingi wa kuwa na shaka. Hadha huwa almawdhi'u athani mimma la yu'tabaru fihi shak, idha kana al-insanu shakkakan kullama fa'ala ibadatan shakka, in tawadda shakka, wa in istanja shakka, wa in salla shakka, wa in sama shakka. Fahuna naqulu alghi hadha ash-shak wala ta'tabirhu. Kuna baadhi ya watu ni watu wa kuishi na shaka tu, kila ibada anaifanya mpaka mwisho waona katika sura zake ana nini? Ana wasiwasi. Hawa wapo, akifunga ana shaka, akiswali ana shaka, akitawadha ana shaka, akioga janaba ana shaka. Yeye aishi maisha yake, yeye ni mgonjwa tu wa shaka. Wapo katika watu ambao utawaona kuanzia mwanzo wa swala yeye waleta takbiratul ihram, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, mpaka swala yaisha ya jamaa. Swala ikiisha ndio Allahu akbar ndio inaingia, yani kama alikuwa yuwafunga mabawa, hiyo indunda chuma, hiyo intoka out, hiyo ifanya, yani afanya kama mchezo, hiyo ndio kama ambaye amfunga bao. Sasa hawa wapo, mimi nishawaona mtu yoswali jamaa mwanzo mpaka mwisho yasimama Allah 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 akbar, utafikiri yani yafanya mchezo fulani. Mwisho imamu akitoa salamu subhana, ile shetani ndo haya, endelea mjinga wewe. Shetani sasa ndio yomwacha. Allahu akbar, hiyo inaingiana hiyo, hiyo nikubalika. Yusali munfaridan, hadha yahsul. Kwa hivyo wako baadhi ya watu maisha yao wao waishi na nini? Na shaka. Ndio yule nikawaeleza kisa chake yule bwana ambaye kila swala alikuwa akisujudu sujudu sahwi.
Mmoja katika fuqaha waeleza katika kutubu fuqaha wasema katika hikayat wanazoeleza taraif, alikuwa daima yeye akisha maliza swala yasjud lisahwi. Wanafunzi wake akamuuliza, limadha taf'al hadha ya sheikh? Sema ihtiyatan, ihtiyatan, kwa sababu ana shaka labda pengine, labda pengine. Mara siku moja akaangushwa na punda wake akaumia yule sheikh. Wanafunzi wakaenda kumtembelea yule bwana, pole bwana, punda wako. Sema lakini mimi nashangaa na huyu punda, hakutosheleka kuwa niangusha chini, bado jua nipiga na mateke. Wale wanafunzi wakamwambia, la'allahu ala madhhabika ihtiyatan, la'alla yeye yuko katika madhehebu yako, yeye pia afanye ihtiyata, ona bado huyo anaanguka hajaumia, ngoja nimtie na mateke juu ihtiyatan. Yani wako watu waishi na nini? Na shaka tu, kila kitu yana shaka, na bali wakati mwingine mpaka yamuathiri katika maisha yake, mpaka vitu vyake vya kawaida anavyovimaaris na kufanya huwa ana shaka shaka navyo. Mtu kama huyu ataambiwa shaka yako weka kando, usizingatie, hii special yako hii tukupa wewe, sababu una maradhi wewe. Kila ibada wewe mgonjwa, hii shaka yako weka kando, endelea. لأن كونه لا يفعل وضوءا ولا صلاة ولا غيرها إلا شك، هذا مرض في الواقع، هاني maradhi، فلا يلتفت إليه. Kwa hivyo maradhi kama haya hayatizami. لأننا نعلم أنه ما دام الإنسان له عقل واختيار فإنه سوف يفعل الشيء على ما طلب منه. Ni jambo lajulikana, maadamu ana akili yake timamu na ana khiari yake, hawezi kuwa amefanya jambo isipokuwa kwa namna alivyotakikana alifanye. ولو أنه اعتبر كل ما شك فيه لتعب ولصار كلما صلى أعاد الصلاة وكلما توضأ أعاد الوضوء، وهذا من الحرج، وقد قال الله سبحانه وتعالى وما جعل عليكم في الدين من حرج، فيلغى هذا الشك. Ikiwa tutaikubali shaka yake huyu bwana, itabidi kila ibada anaifanya fanya nini? Aregelee. Akitawadha akisema mimi nina shaka, aregelea, aregelea. Akiswali mimi nina shaka shaka na swala yangu, aregelea, aregelea. Akifunga aregelea, lipa. Itakuwa tabu. Na dini Allah subhanahu wa ta'ala hakuweka uzito. هذا هو الموضع الثالث مما لا يعتبر في ماذا؟ الشك. Sehemu hii, عفوا، sehemu الثاني، الموضع الثاني مما لا يعتبر فيه الشك. Hii ni sehemu ya pili ambayo shaka haizingatii. الموضع الثالث التوهم. التوهم هذا هو الموضع الثالث مما لا يعتبر في الشك، يعني إذا كانت الشكوك وهما مثل الوساوس، ikiwa shaka ni waham, mfano wa wasiwasi. فالموسوس نسأل الله العافية لا يبني أو لا يبني على أصل، بل مجرد وهم. والغالب أن الموسوس تكثر معه الشكوك. Mtu ana maradhi ya wasiwasi, mara nyingi shaka nyingi sana kwake. لكن لو فرض أن الشكوك لا تكثر معه ثم حصل له وهم فإنه لا يلتفت إلى هذا الوهم. Kwa mfano hata si mtu wa shaka nyingi, lakini ikamjilia waham. Waham ni kuwa ategemea shaka ambayo ni dhaifu kabisa, asilimia labda 5 ama 10 katika 100. Sema hii ni waham, weka kando, sawaun kana fi athna'i al-ibada au ba'da faraghihi minha, lianna alwahm la yurja ilayhi. Watu warejei katika waham. Wallahu musta'an. Hivyo alwahm huwa ash-shakk al-marjuh. Ash-shakk al-marjuh ni shaka, tena shaka yenyewe ni shak marjuh. Katika hali kama hii haitizamwi. Wallahu musta'an.
Kwa hivyo hizi ni sehemu ambazo shaka haizingatiwi, shaka haizingatiwi. Tukizungumzia kwa khulasa yale yote tuliyotaja, tukaja kuwa anna shaka yanqasimu ila qismain, shaka imegawanyika vigawanyo viwili. Shak fi athna al-fi'l, kuna shaka ambayo yapatikana ndani ya kile kitendo bado wakifanya, kama mfano ndani ya swala. Wa hadha qad yakunu min kathir ash-shukuk wa qad yakunu wahman, na hii yawezekana kutoka kwa mtu ambaye ana shaka nyingi ama ni wahm. Na kuna shak baada al-fi'l, na kuna shaka ambayo huwa baada ya kitendo. Walikulli wahid min hadhihi al-ahwal hukmuhu, na kila moja katika ahwali hizi ina hukumu yake. Wa amma idha kana ash-shakku fi ghairi hadhihi al-mawadi' fa innahu yakunu mu'tabaran. Ama shaka ikiwa haiko katika sehemu hizi tulizozitaja, basi shaka kama ile itazingatiwa. Shaka kama ile itazingatiwa. Tuje kwenye masala. ذكرنا أن الشك بعد العبادة لا يؤثر. Tumetaja hapo kwa shaka baada ya ibada yathiri. فإنسان صلى 3 ركعات وفي الركعة الرابعة شك هل في الركعة الأولى سجد سجدتين أو سجدة واحدة فما حكمه؟ Kwa mfano mtu ameswali rakaa ya nne akawa na shaka, je, ile rakaa ya kwanza kule nilisujudu sajda mbili ama moja? والجواب أن نقول ما دام أنه في أثناء الصلاة فإنه يلغي الركعة الأولى. ما دام bado yuko ndani ya sala ataifanya ni mulgha ile rakaa ya kwanza, watakunu rak'atu thaniyatu badalaha, badala yake itakuwa ni rakaa ya pili. وقلنا ذلك لأنه إلى الآن لم يفرغ عن الصلاة أو من الصلاة، mpaka sasa hajamaliza swala yake. Fala nahkumu bisihhati as-salati hatta yantahiya minha, hatuwezi kuihukumu ile sala kuwa ni sahihi mpaka iwe ameimaliza. Lau kama angelikuwa ameimaliza kisha ikamjia shaka kama hiyo, itakuwa kuna haja ya kufanya hivyo. Lakini ليلاحظ في هذه القاعدة أنه لو زال الشك، لو كما itakuwa imeondoka shaka، وتبين له مثلا أنه لم يصلي إلا ثلاثا فهنا يرجع إلى اليقين. Akawa na yaqini kuwa mimi sikuswali isipokuwa tatu, kama vile katika sajida ya kwanza kuna na shaka lakini yuko ndani ya swala, kwa hivyo kuna uwezekano mkubwa kuwa mimi sikufanya nini, sikusujudu. Yaqini itageuka kwenye nini, kuwa hakusujudu. Na mfano wake ni hapa, ameswali rakaa hajui ni tatu ama ni nne, lakini ikamjilia yaqini kuwa mimi nimesoma au nimeswali rakaa tatu. Kwa mfano amekuja na rafiki yake kuswali, wamekosa rakaa mbili wote wawili, wakapata rakaa mbili za dhuhuri mfano. Baada ya imamu kutoa salamu zote mbili wakasimama. Huyu mmoja ambaye ndio sahibu al-mawdu' akaswali ya tatu akakaa, mwenzake akasimama. Kisha ikamjia shaka, mimi mmeswali tatu ama nne, na mwenzako bavuni mmekosa nyote rakaa mbili. Hapa ya kupa uzito zaidi kuwa umeswali ngapi? Tatu. Kwa sababu vipi yani huyu mwenzangu ameinuka na mimi mmekaa hapa chini, kwa hivyo kuna uwezekano mkubwa kuwa mimi nimeswali ngapi? Tatu, si nne. Kwa hivyo katika hali kama hii, maadamu yuko ndani ya ile swala, fala nahkumu bisihhati salati hatta yantahiya minha, hatuwezi kuihukumu kuwa imesihi ile swala mpaka iishe. Kwa hivyo katika hali kama hii atarudi katika yaqini ambayo ni zile tatu. Lianna murada alulama bishak fi hadha idha dama shakku, shaka inayokusudiwa ni ile inayodumu, lakini maadamu ushajua sasa kuwa Mimi nilikuwa na shaka lakini sasa nina uhakika kuwa ni tatu. Katika hali kama utarejea kwenye nini? Kwenye yaqini. Kadhalika tusema lakinahu ba'da an faragha tabayyana lahu biyaqinin annahu salla ar-ruba'iyyata thalathatan. Kwa vipi? Kwa mfano huu ambao umekuja na mwenzako, ukatoa salamu katika rakaa ya tatu, ukawa una shaka shaka, mimi nimeswali tatu ama nne. Yule mwenzako ubavuni akwambia, bwana wewe umeswali tatu, tunkosa sote wawili rakaa mbili, mimi nimeswali mbili, nimekuona hapa ubavuni mwangu swali tatu. Sasa shakuwa na nini? Na yaqin. Fahinaidhin yarji'u ila madha? Ila al-yaqin. Katika hali kama hii, hata kama ashaimaliza ile swala, tarejea kwenye yaqin. Na hii tuna hadithi ya Dhul Yadaini, Mtume sallam aliswali raka ngapi? Mbili, akatoa salamu. Dhul Yadaini akamwambia Rasulullah, swala imepunguzwa? Asema la. Kisha akauliza masahaba, ni kweli? Asema kweli ya Rasulullah, swala raka mbili. Akasimama akaswali mbili. Na Mtume sallam alikuwa yuwaona kuwa yashamaliza raka nne alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo almasir alan ila madha? Ila alyaqin. Tumeelewana hapo? طيب, tuchukulie mfano na ili nataka kwenu jawabu. Kwa mfano, mtu adaiwa katika mwezi wa Ramadhani siku moja ama mbili, akafunga hizi siku mbili za Ramadhani za kulipa katika ayyamul bidh, ambao nafikiri ni kesho, sio? Kesho ni tarehe 13 Jumada al-Ula, kesho tarehe 13, 14, 15, akafunga hizi siku tatu. Kisha akawa na shaka, je, mimi mmenuia kufunga ayyamul bidh ama mmenuia kufunga, yani kukidhi zile siku nilizoziwacha za Ramadhani kwa dharura? Ana shaka. Na yeye ni kawaida yake kila mwezi hufunga ayyamul bidh, lakini hapa ana shaka. طيب, hukumu ya somo yake hapa itakuwa ni ipi? Ayyamul bidh. Kwa nini? Kama ana yaqini asingekuwa na wasiwasi. طيب, turudi katika asl. Sawa, ile asl ndio itakuwa ni yaqini. Yeye ana shaka, lakini asl ni yaqini kuwa yeye daima zile siku tatu fanya nini? Hufunga kila mwezi. Kwa hivyo katika hali kama hii tutasema kuwa huyu hakunuia kufunga kulipa zile za Ramadhani, kwa sababu ni kawaida yake kufunga. Lau kama angelikuwa amenuia asingelikuwa na nini? Na shaka. Tuelewana hapo? Tayeb. Allahu musta'an. Al-Imam Sa'd yasema wala takhtassu hadhihi al-qa'idatu bil-fiqh bal al-aslu fi kulli hadithin 'adamuhu hatta yatahaqqaq. Na hii qaida haihusishwi katika fiqh peke yake, bali asl katika tukio lolote ni kuwa halijatokea mpaka tuwe na uhakika nalo. Kama naqulu al-aslu intifa'u al-ahkami 'anil mukallafin hatta ya'tiya ma yadullu ala khilafi dhalika. Asl ni kuwa mukallafin hawahukumiwi kwa chochote wala hawalazimishwi kufanya chochote mpaka ije nini? Dalili ya kinyume cha hivyo. Kwa mfano, asl ni kuwa watu walikuwa hawasali mpaka walipoambiwa waqimu as-salata, ikawa ni wajibu kwa wao kufanya nini? Kuswali. Wa hakadha. Wal aslu fil alfadhi annaha lilhaqiqa, na asl katika lafdhi yote yoyote ilikuwa ni itachukuliwa fil haqiqa, wala haitachukuliwa kuwa ni majazi, sababu asl ni alhaqiqa mpaka kuja qarina au dalili. وفي الأوامر أنها للوجوب، الأصل في الأوامر Alwujub. Asli katika amri yoyote inakuja katika Quran na Sunna kuwa nini? Ni wajib, mpaka ije dalili ya kuonyesha kuwa si nini, si wajib. Wa fi nawahi, naam, at-tahrim, katazo lolote linalokuja kisheria kuwa ni haram mpaka ije dalili ya kuonyesha kuwa ni karahatu tanzih. Wal aslu baqa'u al-umumi hatta yatahaqqaq mukhassisun, na asli ni kubakia adilla za umum zile za kuenea vile vile mpaka ije dalili ya takhsis. Wal aslu baqa'u hukmi an-nass hatta yarida an-nasikh, na asli ni kubakia hukmu ya nas mpaka ije nasikh inaofuta ile hukmu. Kwa hivyo hii qaida yaingia sehemu nyingi sana, yaingia sehemu nyingi sana. ولأجل هذه القاعدة كان الاستصحاب حجة، sababu hii qaida ikawa istishab ni hujja, ni kule kubakia kile kitu kama kilivyokuwa ni hujja. وما ينبني على هذه القاعدة لا يطالب بالدليل. Kwa mfano mtu akakwambia katika jambo fulani, tuseme watu wa bid'a, hii qaida waweza kuwakamata nayo vizuri sana. Mtu akwambia wewe nipe dalili kuwa maulidi mbid'a. Sikia vizuri, mpe dalili mimi kuwa maulidi mbid'a. Ukimwambia kullu bid'atin dalala, sema hapa haijatajwa nini, ama inatajwa maulidi? Sema haijatajwa maulidi. Kwa hivyo yeye kiufupi ataka dalili ambayo yasema almaulidu bid'atun, hivyo yani itaje haswa kwa jina, sio mwanielewa? Tutamjibu na kumwambia asli ni kuwa maulidi hakuna, ndio asli, sio nifahamu? Sasa wewe uliileta ndio utoe nini dalili, si mimi ninayeulizwa dalili. Mimi nasema hakuna kwa sababu sijaiona dalili. Wewe unayesema ipo ndio fanya nini, ulete dalili, sijui mnifahamu eh? Kwa sababu al-aslu baqa ma kana ala ma kana, asli ni kuwa kila kitu kitabakia vile vile kilivyo mpaka ije nini dalili. Kwa hivyo sio sisi wa kuulizwa dalili, ni nyinyi wa kuulizwa dalili kuwa mmelitoa wapi hili. Sababu sisi twasema hakuna, sababu asli ni kuwa hakuna, na nyinyi mwajua kuwa asli ni kuwa hakuna, kisha likaja baadaye. Sasa wewe uliolileta ndio utaambiwa utoe nini dalili. Sio mnifahamu nazungumza nini? Naam. Na pia watu wawili wakazozana, mmoja akasema huyu fulani ameniibia. Hatuwezi kumwambia yule mwivi toa ushahidi kuwa wewe hukuiba. Sio mnifahamu? Toa ushahidi kuwa wewe hukuiba. Tutamwambia aliyemwambia ameiba, toa ushahidi kuwa amekuibia yule. Sio mnifahamu? Sababu wewe ndio wadai kuwa yule na asli ni kuwa yule si nini? Si mwizi. Asli yule si mwizi. Sababu hizi ni kitu kinachokuja juu. Kwa hivyo wewe ndio utathibitisha kuwa yule nani ni mwizi kwa kusema huyu ameniibia kwa ushahidi wa kuwa alimuuzia kitu changu mtu fulani, twende yule shahidi njoo, kweli mimi ameniuzia mbuzi wake huyu amemuiba, ama kama ni chombo chake fulani amemuiba, hiki hapa ushahidi, sio? Lakini aambiwe mtu ambaye anatuhumiwa hata ushahidi, hata ushahidi wa nini sasa? Atasema sikufanya. Mnifahamu sio? Kwa sababu asli ni kuwa hakufanya. Ili kuthibitisha amefanya, wewe unayezungumza unaidai ni kuwa useme kuwa una ushahidi gani. Nafikiri iko wazi. Kwa hivyo baada ya hapo, baada ya hii qaida, al-Imam Saad asema walamma kanat al-ahkam tarji'u ila usuliha hatta yatayaqan zawal al-asl, na kwa kuwa ahkam zarejea katika misingi yake mpaka tuwe na yakini kuwa ule msingi umeondoka.
Uhtija ila dhikri usuli ashyaa idha shakka fiha rajaa ila usuliha, imehitajika kutajwa baadhi ya vitu ambavyo mtu akiwa na shaka navyo atarejea katika nini? Katika msingi, asli. Faqultu, nikasema, wal aslu fi miyahina at-tahara wal ardi wathiyabi wal hijara. Haya tutakuja kuyazungumza biidhnillahi taala katika darasa itakayokuja. Wallahu taala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.